Lakini lengo na makusudio sisi kama wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba ni alibada, ametuumba kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo ndugu zangu, wewe Muislamu ana asiyekuwa si Muislamu, jua kwamba lengo na makusudio Allah subhanahu wa ta'ala kukuweka katika hii ardhi ni kwa ajili ya ibada zake. Wala tushriku bihi shay'a, na kitu ambacho kwamba ni adhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, ashirku billah, ni kitu ambacho kwamba Allah anachukia kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Luqman alihusia mtoto wake, anamwambia ya bunai la tushrik billah, ewe mtoto wangu usiwahi mshirikisha Mola wako, fa inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa. Yaani kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kinachosababisha umdhulumu Allah. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi khalaqak, ni yule ambaye kwamba amekuumba, fasawaka, na akakutengeneza vizuri, faadalak, na akakufanya vizuri kwa sawa. Kwa hivyo yabna Adam, ewe mwanadamu, khuliqta liibadati llah, umeumba kwa ajili ya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ma maana alibada? Ibada ni nini Waislamu? Maulama wanasema ni ismu jami', yani ibada ni jina ambayo kwamba linakusanya mambo mingi. Ismu jami'un, yani ni jina ambayo kwamba linakusanya mambo mingi. Wengine wanasema hiya kullu qawlin au amalin, yani ni kila kauli na kitendo.